Zanzibar, on its part, also recognizes the pivotal role that communication sector can play for the social and economic development, and as such has embarked on the implementation of 4 mega projects. And we are also committing ourselves to make sure that we harness the cutting-edge technologies to enhance digital connectivity and bridge the digital divide. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimesisitiza kifanyike ni kwamba sote tujenge mashirikiano ya pamoja kwa maana ya partnership, wadau mbalimbali tuwe na mashirikiano katika kuwekeza kwenye miundombinu. Miundombinu ni suala muhimu sana, miundombinu ya mawasiliano ikiwemo masuala ya fiber optic, lakini vile vile minara, hasa katika maeneo ya vijijini ambapo huduma hizo katika baadhi ya maeneo katika bara letu la Afrika hayajafika. Tanzania tumefanya mengi kwa maana tumefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya mawasiliano. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa hapa Zanzibar Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wamejitahidi sana katika kuhakikisha miundombinu inayohitajika inawekwa, na kasi hiyo sasa inaendelea. Kwa mfano kwa hapa Zanzibar tuna mkakati wa kuweka fiber optic nyingine kupitia baharini itakayotoka Mombasa kuja Pemba, lakini pia kuja katika kisiwa cha Unguja, lakini kujenga kituo cha kuhifadhia, kituo kikubwa cha kuhifadhia taarifa kwa maana ya data center pale Fumba, lakini kuanzisha pia eneo ambalo ni la uwekezaji wa masuala ya kidigital, digital free zone, ambapo kutakuwa na incentive packages maalum kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa nje kuwekeza katika eneo.
Madhumuni ya event hii ni kuhakikisha kwamba watoa huduma wote ambao wa huduma za mawasiliano wanakuja hapa kwa ajili ya kushirikiana, kutoa mawazo mbalimbali na vile vile kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba huduma zote za mawasiliano zinaboreka, na hii vile vile tunaweza tukasaidia uchumi kama Dr. Hussein Mwinyi, rais wetu, anavyosema kwamba huu ni uchumi wa bluu. Kwa hiyo uchumi wa bluu hautokani tu na masuala ya uvuvi, bali unatokana na masuala hata haya ya kitalii, na sisi tunahakikisha kwamba tutaweza kushirikiana na serikali katika